Wallahi, la msingi kabla ya yote tunamwambia dua shekhe wetu Fadilatu Sheikh Othman Maalim Amir, atapoondoka kesho Allah amfikishe kwa usalama na ikute familia yake nzima hawajambo. Leo ni siku ya masikitiko, kwa sababu Muislamu wa kweli hatosheki na kheri, isipokuwa utosheke na kheri ni pale anapokufa na kuingia peponi. Waislamu tutaomba tuikae kama makini kabisa kuweza kumsikiliza shekhe wetu, na hata hivyo nathubutu kupongezeni kwa umbali mnaotoka kuja kumsikiliza, na hamji bure, lakini mnakuja kwa sababu mnajua mnakuja kupata faida maneno ya Allah na sunna za mtume wetu Muhammad. Sheikh Othman, shakhsiyan upande wangu mie wallahi nakushukuru sana na nakutakia kila la kheri, na nadhani wahusika wa msikiti huu watakubaliana nami pia na waumini wote kwamba hatuna cha kumlipa shekhe, ila tumwambie dua za kheri afike kwa usalama inshallah. Shekhe wetu leo anaondoka, hotuba yake ya mwisho, waadhi wake wa mwisho, majonzi yalije, huzuni iliyoje! Amechangamsha mji, amechangamsha mji, kautia nuru, kautia bashasha mji. Na Mwenyezi Mungu mashallah amemjalia kila la kheri, kwa sababu shekhe popote anapomwalika kwenda kutoa darsa haangalii msikiti huko vipi au kuaje au umejengwa vipi au unaona aina gani. Wallahi shekhe alifika kama alivyokuwa Bwiza barabara namba 22 juzi, na alitoa darsa, tena darsa nzuri na kubwa kabisa. Allah amzidishie kila la kheri. Nisipoteze muda ndugu zangu, lakini tujumuike kwa pamoja baada ya darasa, tuitike amina, tuombea dua na tuweke nia kwamba Mwenyezi Mungu ampe hifadhi kuondoka hapa hadi alipofika nyumbani kwake, kama alivyompa hifadhi na ulinzi alipotoka nyumbani na kuja hapa Bujumbura. Sheikh Othman, karibu, tafadhali.
Alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad, tunamshukuru Allah kwanza kwa neema ya Uislamu. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam wa kafa biha min ni'ma. Tunamshukuru Allah kwa kutupa dini ya Uislamu, na hiyo peke yake inatosha kwamba ni neema kubwa sana, neema ambayo mitume walikuwa wakihusiana na kuwahusia watoto wao. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub almaut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di. Huu ulikuwa ni mwanzo au mwisho wa maisha ya nabii miongoni mwa manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Yaqub. Anawauliza watoto wake, baada ya mimi kufa dini yenu itakuwa ipi? Tamwabudu nani? Qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik, tutamwabudu Mola wako ambaye ndo yule yule Mola wa baba zako, baba zako waliotangulia akina Ibrahim, Ismail, Ishaq, ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Sisi tunatakiwa kila wakati tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutupa neema hii ya Uislamu, na tumuombe neema hii idumu kwetu na vizazi vyetu. Kuna bwana mmoja katika jahiliya alikuwa akisifika sana kwa hikma na maneno ambayo wengi wao walikuwa wanatamani kuwa kama yeye. Alikuwa adib au shair. Alibahatika huyu bwana akasikia mwito wa Bwana Mtume Muhammad, akasema sasa umefika wakati wa kumwamini huyu bwana na kuingia katika Uislamu. Hiyo siku akafunga safari, anatoka kijijini kwao Yamama, Shairul Yamama, anakwenda kwa Mtume Muhammad liyulina islamahu baina yadai, akatamke shahada mbele ya Mtume, kwa sababu taramatil anba'u wal akhbar, Habari zishafika kila pahali juu ya uwema na uzuri wa Uislamu na tabia za Mtume Muhammad. Akaona hakuna budi wasinitangulie wengi na mimi niende kwa Mtume nikatangaze dini ya Uislamu. Lakini kabila lake wakapata habari kwamba fulani mshairi wenu Asha anaondoka, anakwenda kwa Muhammad na nia yake anakwenda kusilimu. Unajua zamani mshairi ni sawasawa na chombo cha habari, ni kama television au gazeti au radio, namna alivyokuwa na umuhimu wake. Yani kabila likiwa na mshairi tu linajifaharisha kwamba katika kabila letu yuko mtu fulani. Huyu mwana walipojua kwamba anaenda kwa Mtume wakamzuia, wakamwambia tumesikia kwamba unakwenda kusilimu, hatukubali, huwezi kutuacha ukaenda kwa Muhammad. Yule mwana akasema mimi nishakata shauri, siwezi kurudi nyuma, naenda kwa Muhammad, lengo langu naenda kusilimu. Wale wakamwambia sisi tunakupa habari ambazo wewe hazijakufikia. Inna Muhammadan yuharrimu al-khamr, Muhammad anaharamisha pombe. Na huyu bwana alikuwa mlevi, alikuwa analewa sana na pombe anaipenda. Alipoambiwa kwamba kile unachokipenda Muhammad anakiharamisha, akasema maneno, akasema hakuna neno, mal khamratu illa madhallatun lirrijali wa madhhabatun lilaql, pombe haina maana yoyote, kazi yake ni kutupoteza akili na kuwafanya wanaume wenye nguvu wanadhalilika. Kama anaharamisha, niko tayari kuacha pombe. Tumelewa siku zote hizo, lakini tumepata faida gani? Faida gani tumepata? Madhhabatu lilaql, akili inapotea. Pengine unalala kwenye mtaro wa sewage, wanaweza hata watu wakakufanya machafu, huna habari. Sasa ina faida gani pombe? Wa madhallatu lirijali, inakupa udhalilifu, nadhalilika. Acha Muhammad aharamishe pombe, naenda kusilimu. Wale wakaona hawakumpata katika pombe, wakamgeuzia kibao upande mwingine, wakamwambia innahu yuharrimu zina, Muhammad anasema uzinifu ni haramu, anasema wala taqrabu zina, raha hizi anatuharamishia sisi Muhammad, na wewe unamfuata yeye. Akawaambia pia mali walinisa laqad kabirtu kama taraunani, mimi na wanawake wapi kwa wapi, mnaniona nishakuwa mtu mzima, kwa hiyo sina haja na wanawake, na haramishe zina na kwenda kusilimu. Wale wakaona hili pia hatujampata. Mwisho akamwambia ma ra'yuk najma'u laka mi'atan minan nuq, hebu tuambie, tumeamua tukukusanyie ngamia 100 tukupe wewe, bishartin an tarji ila baitik wa tatruka alislam, lakini sharti ya kukupa huo mzigo, achana na Muhammad, rudi nyumbani. Akatikisa kichwa chake kidogo, akasema amma al-ibilu fanaam, amma al-malu fanaam, ama mmeamua kunipa hela, basi nimeamua kuchukua hela na achana na dini ya Muhammad. Akachukua ngamia 100. Ngamia 100 zamani ni kama mtu akupe Mercedes Benz wakati wao, 100 kwa mpigo. Akasema sasa mmefika pahala pazuri, achaneni na Muhammad, nipeni mali. Akachukua ngamia 100. Fa akhadha yasuquha nahwa baitihi, huyu anaenda zake nyumbani na ngamia wake, yeye yuko juu ya ngamia mmoja. Anasema kufika katika viunga vya nyumbani kwao, saqata min a'la naqatihi, akadondoka juu ya ngamia, akaanguka chini, kichwa kikapiga jiwe kikapasuka, famat, akafariki. Fala huwa tajara binnaqa wala huwa amana bi Muhammad, akayakosa yote mawili, hakufanya biashara yoyote na ngamia wala hakufaidika, hakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe tumepata Uislamu bila ya application, alhamdulillah. Unajua kwa nini ni bahati? Mwenyezi Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina, leo nimeikamilisha dini yangu, nimeitimiza neema yangu kwenu, nimeiridhia kwamba Uislamu uwe dini yenu. Kuwa katika jambo ambalo Allah anaradhi nalo, ama huu ni wema usiomalizika. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuhuishe tukiwa Waislamu na atufishe tukiwa Waislamu, na vizazi vyetu viwe ni vyenye kuhami Uislamu baada ya sisi kuondoka. Ndugu zangu Waislamu, siku zimepita kama vile mawingu tokea nije katika mji huu unaoupenda na nyuso za ndugu zangu zenye bashasha. Marratil ayyam, siku zimepita lahadhat, subhanallah. Na hivi ndivyo tunavyokwenda makaburini kwetu bila kujijua. Naam, anasema ayalhu man nafsuhu tamutu wa ayamuhu tadhhabu ajibtu lidhi lahin qad laha ajibtu wa ma liya la ajabu. Mimi nashangaa kwa mwenye kucheza. Ajibtu lidhi lahin, nashangaa kwa mwenye kucheza. Qad laha, ameghafilika na kupumbaa na hii dunia. Ajibtu, nimeshangaa. Wa ma liya la ajabu, na kwa nini sishangae? Ayalhu man nafsuhu tamutu wa ayamuhu tadhhabu, anacheza na kufanya mambo yasiyokuwa na maana katika dunia yule ambaye siku zake za kuondoka ulimwenguni zinahesabiwa. Maana tukikupua pumzi shahiqan wa zafiran, Allah anatuhesabia. Nauddu lahum adda, nauddu lahum. Ikifika namba ambayo Mwenyezi Mungu ameshaweka pale, unakuta una block. Mimi na wewe siku zetu zinahesabiwa. Ayalhu man nafsuhu tamutu wa ayamuhu tadhhabu ara al-layla yatlubuni wan-nahara wa laysa lana anhuma mahrabu. Naona usiku ukitoka usiku na kuja mchana, zote zinafukuzana, huwezi kuzikimbia. Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla hizi siku ametupa tuzifanyie kazi, na miongoni mwa kazi kubwa ambayo tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha kumi hili la mwisho lililobakia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tunalitumia ipasavyo. Ndugu zangu, leo katika mada ambayo nimepanga tuagane nayo katika Masjid al-Amin au Jami' al-Amin Muhammadin al-Amin, ni mada ambayo ni ya huruma. Huruma ni mama miongoni mwa ummahatul khuluq. Mtume anasema katika hadithi ya Abu Dawud, la tunza'u rahmatu illa min shaqiyin, haiondoshwi huruma isipokuwa katika moyo wa mtu muovu. Ikiondoshwa huruma katika moyo wa mtu, basi huyo mtu muovu, kwa sababu nembo miongoni mwa nembo za Uislamu, alislamu dinu rahma, Uislamu ni dini ya huruma. Huruma ni miongoni mwa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifungua tu mashaf sura ya kwanza ukisoma utaona bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Arrahmanir rahim, sifa mbili hizi, huruma. Hata Mtume alipowaona masahaba wanamtizama mama anayekuwa na huruma na mtoto wake asidhurike, iwe mwanadamu au mama wa kuku au mbuzi, namna anavyomtetea mtoto wake na kumfunika funika asidhurike. Mtume anamwambia masahaba, Mwenyezi Mungu ana huruma kuliko huyu mama alivyokuwa na huruma na mtoto wake. Vile unavyoona kuku wanawaficha ficha watoto wao na mwewe au kunguru au na mdudu yoyote mbaya, namna anavyohangaika kuwasikitikia watoto wake, basi huruma ya Mwenyezi Mungu ni zaidi kwa sisi waja wake. Na nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Huruma za Allah subhanahu wa ta'ala zimetangulia, sabaqat rahmati ghadabi. Huruma ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali huruma ilikuwa pia ni sifa ya Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Huyo ni Mtume Muhammad. Hata kuna nyakati alikuwa anasalisha, nia yake asalishe sala refu katika kisomo, anasema fayasma'u bukaa at-tifl, anasikia huko katika safu za akina mama Bwana Mtume mtoto analia, fayatajawaz, anapunguza sala. Ilikuwa labda asome Suratul Baqara, anasoma tu wadhuha wal-laili idha saja, lialla yuhrija umma, ili asipate kumwingiza katika misukosuko mama na mtoto wake anaelia. Huruma kwa kumsikitikia mama na mtoto hata katika sala. Na hapa ndipo tunapojifunza maimamu wetu. Kuna misikiti mingine ukienda unasimama mpaka unasikia mguu unataka kuingia ndani, imamu anakwenda tu anakwenda tu, kumbe anafanya mazoezi ya tahfidhi al-Quran katika sala. Na msikiti wake pengine uko stendi ya basi, watu wanasafiri. Ndio maana Mtume kamwambia mmoja katika masahaba, afattanun ant, unawafitinisha watu wewe. Ukisalisha kumbuka nyuma yako kuna wazee, kumbuka nyuma yako kuna wagonjwa, kumbuka nyuma yako kuna watu wana shida na haja mbalimbali. Ni wakati wa sala tu umefika, ameona asipoteze wakati, yuko safarini, aingie asali, aendelee safari yake. Wewe umo tu unakwenda tu, unawafitinisha watu. Alinihadithia bwana mmoja alikuwa anakwenda Zambia kutoka Tanzania, anavuka mipaka na basi, kafika sehemu akaona time kidogo kunyweni chai. Basi akaona hapa mimi sijasali, wacha niwahi, kuna msikiti karibu. Akaingia, imamu anakwenda anatiririka, honi anapigiwa, alivunja sala, basi itampita, kaondoka katika sala huyo. Sasa imamu aina gani huyo? Anasema katika Bani Abbas iliwahi kutokea katika wale wafalme wa Daulatul Abbasia, yuko mfalme alipewa habari, akaambiwa fulani unamjua? Hapana, simjui. Sema bwana, ni muhimu umjue. Ana nini? Anasema aliwahi kumpiga imamu. Mfalme asema imamu anapigwa, mtafuteni huyo mtu mumlete. Kakamatwa bwana, kaletwa kwa Amiri al-Mu'minin. Bwana, nimesikia ulimpiga imamu. Kwa nini ulimpiga imamu? Imamu ni mtu mkubwa. Yule bwana akataka kuingiza huku na kutoa huku kujitetea, akamwambia usiponiambia kwa nini ulimpiga imamu, nitakufanya uwe ibra kwa watu wengine, adhabu nitakayokupa. Bwana akaanza kusema, bwana, nilienda siku moja sala ya alfajiri, imamu akasalisha sala refu mpaka jua likawa linatoka. Sasa bado sisi hatujamaliza hata rakaa ya kwanza. Akimaliza akaunganisha rakaa ya pili na sura nyingine refu, jua sasa limetoka, imamu yupo tu anasalisha. Sasa that is not all, sio yote hayo. Akimaliza asalamu alaykum warahmatullah, imamu alituelekea akatuambia, jamani, mna habari, nimekuswalisheni bila ya udhu, rudieni tena sala yenu. Nikampiga imamu mie, kwanza ametupotezea wakati wetu. Unajua alisema nini huyu wali wa Bani Abbas? Asema wallahi, ningekuwepo tungempiga wote. Sivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe imamu pale msikitini, kwanza wale maamuma wako lazima kwanza ufahamiane nao kwamba bwana, sisi tunapenda usalishe sala refu refu, ongeza, fatana nao, usiwe fatani. Alhamdulillah, sisi tumebahatika imamu wetu hapa, mashaallah, barakallahu fik. Lakini pia wala wakikwambia ongeza, unatakiwa uongeze. Na msikiti wa huko barabarani ni msikiti ambao uko mitaani, pahala pazuri. Keep it up, unasema. Barakallahu fi. Wakati ni muhimu, na ukiwa na watu unajua kama hivi watu wamekuja, alhamdulillah, unatakiwa pia uchunge vichwa vyao. So wamekuja kusikiliza, usiambie mambo yasiyokuwa na maana. Uwaheshimu wale watu, wameacha shughuli zao, wameacha wakati wao. Alafu kadirie kwamba na wao wana shughuli zao mbali mbali kama hivyo. Sasa katika sala itakuwa katika mihadhara, Ikiwa katika sala Mtume anapunguza sala kwa sababu tu kasikia mtoto analia, kuna kilichokuwa bora kuliko sala. Vipi pahala pengine usiwafikirie watu? Unatakiwa uwe mtu wa mwanzo wewe kabla mtu hajasema umfikirie. Na hii ndio Muislamu anatakiwa awe hivyo, awe anawaza, anasoma mind za watu, kwa sababu moyo wa Muislamu unakuwa unampa mtu habari. Ndio maana kuna kitu kinaitwa farasa au firasa. Anaambia Mtume, ittaqi firasata almu'min fa innahu yara binurillah, ogopeni farasa ya Muislamu. Muislamu anaona kwa nuru ya Allah. Anawezekana haoni kwa macho, anaona kwa moyo. Mu'min anasema siku moja alipita bwana mmoja akaenda kwa Uthman ibn Affan. Kuingia tu katika nyumba ya Uthman ibn Affan, akamwambia, ya fulan, limadha ara zina baina ainaika, mbona naona uzinifu juu ya kipaji chako cha uso? Yule bwana akamwambia Uthman, awahyun ba'da Muhammad, usiniambie unapata wahi baada ya Mtume. Akamwambia kwa nini? Anasema kweli njiani huko nimefata mwanamke mzuri nikamtizama, kweli nimezini kwa macho. Mtume anasema alainan tazniyani wa zinahuma an-nadhar, wallahi ni kweli nimeangalia, nimesalitika, nimeathirika, nimezini kwa macho. Sasa umeiona katika kipaji changu cha uso. Muumini anakuwa hivyo. Na hivi vitu vipo. Kuna kitu Waarabu wanaita alqayafa. Alqayafa, kuna qayafa atharia na basharia. Qayafa, unajua zamani kulikuwa kuna mambo machafu sana katika ujahilia. Mwanamke mmoja anaweza kaa na wanaume 20 na wote analala nao, alafu anazaliwa mtoto, hajulikani yule mtoto ni wa baba nani. Anakuja mtu specialist, huyo ndo Kaif, anakupangeni nyote foleni pale, na mtoto huku anatizama, anamchomoa baba wa mtoto yule, na ndio huyo huyo 100%. Inaitwa nini? Kayafa. It's like a DNA. Kama leo DNA mnaita ile DNA ya leo, basi zamani hakuna DNA, mambo yao locally inaitwa Kaif, Kayafa. Sasa iko kayafa ya watu kama hiyo, anasema huyu babake huyu, na nasibu 100%. Hata siku moja anasema kulikuwa kuna msafara unapita, yuko bwana mmoja, bwana mkubwa anaendeshwa. Mzee mmoja katika watu wenye kujua kayafa akasema, ma ashbaha arrakib bilqaid, jamani, dereva na abiria wanafanana sana. Mzee huyu yule mwenye kuendeshwa akashtuka, akasema haiwezekani, hapa hakuna maskhara. Akarudi nyumbani akamwambia mama, hebu niambie babangu ni nani? Mbona watu nimewasikia wanasema mimi nafanana sana na dereva wangu. Mama akamwambia ni kweli, baba yako alikuwa mtu mzima na alikuwa ni mtu ambaye hawezi mapambano pale nyumbani, na alikuwa na mali nyingi sana. Sasa zile mali zisipotee, huyo dereva wako ndo babako, huyo huyo dereva wako. Zingepotea mali alafu zingeenda wapi? Jamaa kapita tu kasema dereva na abiria wake wanafanana, ndo kaif, wana hatari ya watu. Na alikuwa kaif bashari, na kuna kaif wa athar, kaif wa kufuata zile athar. Anaweza akakwambia nyayo hii ni ya mtu mzima, huu nyayo huu ni wa mtu mzima fauka 60, au huu ni wa mtoto, au huu ni wa mwanamke, au huu si mwanamke tu, mwanamke mwari ambaye hajawahi kuolewa, unyayo ule athar. Na huu ni wa mwanamke thayib ambaye ana vio 5 mpaka 6, na huu ni wa mtu ambaye ni khuntha, sio mwanamume wala si mwanamke. Ulikuwa unajua? Na ndio maana Mtume alipokuwa anatoka katika nchi ya Maka kwenda Madina, lilitangazwa kama mnakumbuka katika historia kwamba man ata bi Muhammadin hayyan au mayitan falahu mi'atu naqa. Lilitangazwa. Nani alitoka? Suraqa ibn Malik. Na huyu nilikuwa Kaif. Anaangalia, huu ni unyayo wa Muhammad na huu ni Abu Bakar. Tena alikwenda mpaka walipoingia, mpaka walipoingia. Alijuaje? Kufuata zile athari.
Kayef. Sasa zamani wewe ulikuwa unajitia mwizi, unaiba nyumba ya mtu, walikuwa wanakufuata mpaka ulipojificha na wanakukamata, lete bidhaa zetu, umekuja. Nyayo tu wanazijua, bali sio nyayo za wanadamu, walikuwa wanajua mpaka nyayo za wanyama, kwambia huyu ngamia, huyu farasi, zile kwato zile. Siku nyingine wakawa wanashindana mmoja na mwenzake, wanasema hili gamia dume, mwenzake anambia jike, hili dume jike, tulifuate. Kutoka Maka mpaka Mina wakafika, mwenzake anambia haya, ha hiya naqatu qad qamat, huyo hapo ngamia jike. Mwenzake akamwambia hapana, hebu mtizame vizuri. Walivyomtizama, kumbe ngamia khuntha, ana utupu mbili, ya kike na ya kiume. Hii ni elimu Mwenyezi Mungu anawapa, lakini watu special. Kayafa. Sasa kuna farasa. Farasa ndo kama hiyo. Na hata vijana wetu wanaweza wakasoma. Ukifika katika sehemu nyingine za nchi, kuna watu wanaitwa mabahith au usalama wa taifa. Siku nyingine wakikuhoji maneno mawili tu, wanajua kwamba umeshafanya kweli, we unababaisha tu. Wakuangalia kwenye macho, namna unavyopinda pinda maneno, wala hawataki taka huyu ndiye huyu, ndio huyo huyo. Wanakukamata, wanakusweka ndani. Lakini hii tulozungumza ni ya iman, unaona kwa moyo. Imepokewa kwamba Umar ibn al-Khattab alikuwa anahutubia kwenye mimbar, akakata ghafla mimbar maneno akasema, ya Saria aljabal aljabal, kisha akaendelea na khutba. Watu wakamuuliza, mbona unasema Saria na Saria yuko Syria, kaenda vitani? Kaambia imenijia Saria, nyuma yake kuna maadui wanamfuata na yeye hana habari. Nikamwambia ingia katika jabali ili maadui wapite. Saria aliporudi vitani walimwambia, ulisikia nini siku fulani? Akasema nilisikia sauti ya Umar ananiambia jabal jabal, nikajificha jabali, kumbe adui yuko nyuma wanapita. Tulisikia sauti kutoka Madina, yeye yuko zake Syria, Sham. Siku nyingine sahaba akaota, ameota adhanul fajr, akaamka ndani ya ndoto, anakwenda zake kuswali, akaswali. Baada ya kuswali anatoka nje ya msikiti, akamkuta Mtume anatende ndani ya swala. Mtume akamlisha tende, Saidina Ali ibn Abi Talib akamlisha tende, kula ile tende akaisikia tamu, akamwambia zidni ya Rasulullah, niongeze ya Rasulullah. Mtume hakumuongeza, akaamka. Alipoamka adhana alfajiri sasa ya kikweli, sio ya ndoto, inaadhini. Akaenda kuswali. Baada ya kuswali akamaliza, akatoka nje ya msikiti, akampata Umar ibn Khattab na tende, sio mtume sasa. Umar akamlisha tende Ali ibn Abi Talib. Baada ya kula akaisikia tamu kama ile tende alolishwa na mtume usingizini, akamwambia Umar, zidni, niongeze. Umar akamwambia lau zadaka Rasulullah lazidna alaika, mtume angekuongeza tungekuongeza na sisi. Sasa hey, naota mara ya pili, maadamu hajakuongeza sisi hatukuongeza. Chakula kilikuwa kinatoa tasbih, kinamdhukuru Mwenyezi Mungu katika mikono yao masahaba. Angalia katika Sahih al-Bukhari upate kuona mambo yalivyokuwa watu wakubwa wanapojikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema qulubul arifina laha basair tara ma la yura linnazirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti rabbil alamina. Nyoyo za wenye kumjua Mwenyezi Mungu zina macho, zinaona vitu ambao watu wa kawaida hawawezi kuviona, na zina mbawa zinaruka bila ya zile mbawa zenyewe, unaruka katika malakuti rabbil alamin. Sasa farasa ni elimu vile vile. Alimamu na Shafi'i alikuwa hodari vile vile katika ilmu hii. Alipotoka Yemen kule, akawa siku moja anaandamana na wenzake katika safari, wakaangukia katika kijiji. Maana na hii farasa, na unaweza hata ukamsoma mtu kutokana na viungo vyake, pua yake, masikio yake, mdomo wake, ukatoa wasfu fulani, ukamjua huyu mtu ni mkarimu au ni bakhili au ni mtu, yani tabia zake ukazisoma kutokamana na viungo vyake. Hasa akawaambia wenzake, sisi tumekuja hapa, tumeshukia hapa, lakini huyu mtu ni bakhili, Huyu sio mtu wa kushukiwa wa ugeni. Wale wakamwambia hapana, tushuke hapa. Wakashuka pale, yule mtu ahlan wa sahlan, karibuni sana. Oh, wageni mmetoka wapi? Hawajakaa sawa, kachinja mbuzi. Hawajakaa sawa, kachinja kondoo. Hawajakaa sawa, kachinja ng'ombe. Sasa wanamfuata Shafi, anamwambia angalia, umemtuhumu bure mtu wa watu, angalia alivyomkarimu. Bakhili anachinja mbuzi, kondoo, anachinja ng'ombe. Basi wamekaa pale siku tatu, anasema Shafi'i, ilmu niliyokuwa nayo leo imenidanganya, lakini nina hakika twendeni huko mwisho wa safari ndo tutahakikisha. Siku tatu wamekaa pale, wanaaga, wanaambia tunaondoka sasa bwana, kwa heri sana, tunakushukuru wema wako na ukarimu wako. Yule bwana akamwambia basi twendeni niwasindikize. Wamesindikiza, wamefika katikati ya njia, akamwambia hebu simameni kidogo, nyinyi kuna mtu katika nyinyi ananijua mimi? Wale wakasema hatukujui. Je, baba yangu mnamjua? Sasa baba yako pia hatumjui. Babu yangu je, mnamjua? Hata babu yako hatumjui. Ala, kumbe mlikuwa mko hapa mnakula bure siku tatu zote, hamnijui mimi wala babangu wala babu yangu. Nilipeni hela zangu za siku tatu mlizokaa hapa, alafu ndo muondoke. Shafi anacheka pembeni, anasema je, niliwaambiaje? Niliwaambia elimu haikunidanganya bwana, tutakulipa na ziada. Anasema nikachomoa hela nikamlipa na ziada kwa ile furaha yangu kwamba elimu niliyoisoma haikunidanganya. Bwana, chukua mzigo hapo. Ameondoka. Elimu hii ipo eh? Lakini msije mkaniuliza mtu akiwa na masikio makubwa madogo nini maana yake nini. Nitawaambia kitu kimoja tu. Ukiona mtu anatembea peke yake katika njia, alafu anatizama nyuma au kushoto kulia, sema fa'lamu annahu yuridu an yuhdith, tambua kwamba anataka kufanya jambo la kutengua udhu. Kama anatizama nyuma au sio hilo tu, anataka kuingia haja. Mara nyingi ukichunguza utakuta ni kweli. Ukiwa peke, hata wewe hata mimi, ni mambo ya kimaumbile. Kwanza utatizama kwanza kuna mtu nyuma, nisije nikavua nguo watu wananiona. Hii pia ni aina fulani ya elimu. Huwezi kwa huyu anataka kufanya jambo fulani. Hiyo inatosha kwa leo inshallah. Basi elimu hizi zipo. Wakaingia siku moja msikitini na Muhammad ibn al-Hasan al-Shibani, mwanafunzi wa Imam Abi Hanifa, na yeye pia alikuwa hodari wa farasa. Wakamwona mtu wakamwambia, taala linatafarasa fi hadha ar-rajul, hebu njoo tushindane, nani atapatia huyu mtu cheo chake na kazi yake. Akasema anza wewe. Akasema mimi nasema huyu ni Haddad, mfua vyuma, kwa vile alivyokaa kazi yake ya vyuma. Mwingine akasema na huyu ni khayyat, huyu ni mshoni wa mambo ya nguo. Mwingine akasema ni Haddad, mwingine akasema ni khayyat. Akasema sasa tumuulize, tusikilize jibu. Akauliza wewe ni nani? Akasema kuntu haddadan thumma sirtu khayyatan, zamani nilikuwa mfua vyuma, sasa hivi nafua nguo. Zote mbili ni sahihi, ni elimu. Lakini pia kuna mambo mengine mazuri ambayo Mtume alikuwa nayo. Mtume alikuwa akipenda sana bishara nzuri, maneno mazuri. Katika hadith, kana yu'jibuhu alkhair wa yakrahu ash-shu'um ash-shar, yuhibbu at-tafaul wa yakrahu at-tashaum. Mtume alikuwa anapenda fali nzuri, anapenda akitembea asikie ya Bashir, ya Najih, ya Rashid. Hivi ni vilma vinavyomaanisha kuongoka, uzuri. Ndio maana akasema khairul asma'i ma humida ma ubid, majina mazuri ni Abdurrahman, Abdurrahim, majina mazuri Abdullah. Mtume anapenda, na ndio maana alikuwa akimkuta mtu anambadilisha jina kama ana jina baya, kwa sababu anasema hili lina fali. Kwa Mtume anaangalia katika kheri. Ndio maana hata miongoni mwa watu wanaobadilisha, kulikuwa na mwanamke akiitwa Barra, Mtume kambadilisha akamuita Juwairia, na ni mke wake. Sisi leo unazaa mtoto unamuita Mashaka, alafu huyo Mashaka anakwenda anazaa mtoto anamuita Tabu, Tabu bin Mashaka au Mashaka bin Tabu, yani tabu juu ya tabu. Usifanye hivyo, tafuta majina mazuri. Ndio maana Mtume anapea ikhtiyar al-asma.
Mshairi mmoja anasema samaituhu Yahya li Yahya, nimemuita Yahya apate kuishi. Hiyo ndo fahali nzuri. Hata mtume wetu jina lake anaitwa nani? Muhammad. Maana ya Muhammad msifiwa, yani kwa vitendo vyake vizuri na tabia yake njema, kila anapopita watu watakuwa wanamsifu, wanamsifu, wanamsifu. Ndio Muhammad. Ali, Aliyul himma wad-din, uluwi ile kuwa juu mambo yake katika kheri. Yote haya ni majina ambayo sisi tumeoneshwa katika Qur'an na mtume alikuwa anapenda. Ndio maana anawaita watoto wake majina mazuri, wajukuu zake Al-Hasan wal-Hussein, kwa sababu nini? Zote hizi zina maana nzuri. Na akichukia ile tabia ya Waarabu ya atashaum, kukorofika, mambo ya ukorofi, kwamba siku ya leo ni korofi, siku ya jana ni korofi. Walikuwa wakitaka kusafiri wanarusha ndege, wakiona ndege anakwenda kulia ndo wanaenda huko, nasema huku ndo kuna kheri. Hii mtume alikuwa anachukia, anasema ni nau'un min ashirk, tatayur. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana tabia ya huruma. Mtume wetu anasema ana Muhammad wa Ahmad wal Mahi wal Aqib wa Nabiyur Rahma. Yote ni majina yake. Mimi ni Muhammad, mimi ni Ahmad, mimi ni Mahi, mimi ni Al-Aqib alladhi la nabiyya ba'da, mimi ni Nabiyur Rahma, mtume wa huruma. Katika hadithi nyingine, innama ana rahmatun muhdatun, mimi ni huruma iliyopelekwa zawadi kwa watu. Katika hadithi nyingine, man la yarham la yurham. Katika nyingine, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Uislamu ni huruma. Kama hauna huruma nyumbani, wewe baba na watoto wako, huna huruma na mke wako, huna huruma na mwanao, una huruma na Waislamu wenzako, una huruma na wafanyakazi wako. Akichelewa dakika 5 tu kazini, unapunguza 5,000 katika mshahara. Hujui kuna mvua wala kuna baridi wala kuna circumstances gani. Huna huruma. Fahamu kwamba sio tabia ya Uislamu. Muislamu ni mtu wa huruma, huruma. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia nini mtume wake. Anasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Fabima rahmatin min Allah, yani bisababi rahmati allati awda'aha Allah fi qalbik linta lahum, kwa sababu ya huruma iliyo ndani ya kifua chako ewe Muhammad, umekuwa na unyumburufu. Unyumburufu ni nini? Flexibility, ile kwamba mtu sio mkali wala sio mpole, yani yuko baina baina. Naona Waarabu wana maneno mazuri, wanasema la takun rataban, usiwe majimaji, fatusar, ukiwa majimaji watakukamua. Wala takun yabisan, wala usiwe mgumu, fatuksar, ukiwa mgumu watakuvunja. Wabtaghi baina dhalika sabila, kuwa neutral, eh? Usiwe majimaji wala usiwe mkali. Ndio mtume ilivyokuwa. Ikifika wakati wa vita ni vita, ukimkosea utajuta. Na yeye mtume SAW salam huruma imejaa katika kifua chake. Ndio Mwenyezi Mungu anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum, umekuwa laini kwao kwa huruma, kwa sababu umewambia kaeni katika jabal, la tatruku in intasarna am huzimna, msiache jabali. Wale wakaacha, wakashuka wote, Waislamu wakapigwa, mtume akavunjwa meno, kila mtu akapata shida. Baada ya wewe umeona amri uliyoitoa haikusikilizwa, lazima utakasirika, utaghadhibika, hawa watu utawatia adabu. Lakini mtume anaambia wasamehe, washauri, waombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya huruma. Angalia kisa cha Taif, kinakupa picha halisi ya mtume alivyokuwa. Ameingia Taif, wamempiga mawe tena, wakasema mchukue farasi wako wewe, peleka habari kwamba Mtume Muhammad kaja hapa kwetu na sisi tumemkataa na tumempa kipigo, watu wa Maka wote wajue. Mtume akamwambia kama mmenikataa basi ficheni habari zangu, msimwambie mtu yoyote. Wakasema ndo tutakutangaza, nenda.
Kamtangaze Maka. Wakatoka wakaenda wakatangaza huko. Mtume SAW salam amekaa chini anagugumia maumivu, ameshuka Jibril na malaika wa majabali, anamwambia Muhammad, Mwenyezi Mungu amenituma mimi na malaika wa majabali, hawa waliokupiga mawe tuwafanye nini? Sema wewe. Na huyu malaika huyu specialist wa kuyaponda ponda majabali anataka utoe ishara, hawa watu wa Taif wamezungukwa na majabali mawili, sema tu, alafu na sisi tutafanya kazi yetu. Majabali yote yatadondoka juu ya vichwa vyao, kwa sababu walivyokupiga mawe na wao wapigwe kwa mawe. Mnajua Mtume SAW salam alisema nini? Asema, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni au ila aduwwi mallaktahu amri. Mwisho anasema in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah. Usiwapige, waache, hawa hawajui nini wanafanya, na mimi natarajia katika miti yao ya migongo watatoka watu wataniamini, watasema la ilaha illa Allah. Usiwapige. Kuna huruma zaidi ya hiyo? Jiweke wewe katika nafasi ya Mtume. Umeenda kijiji fulani unafanya da'wa, watu pale wamekupiga mawe, alafu imetokea sudfa, mkuu wa mkoa amekuja sema, nakuletea Range Rover, Land Rover za askari 14, waambie hawa chochote unachotaka wawafanye wale. Utasemaje? Usibakishe hata kuku wao tafadhali. Ukijitizama umeroa huku mkono umevunjwa. Ndivyo alivyopigwa Mtume. Sasa ramauhu bilhijara, sema hatta damiyat qadama. Sahaba wake Zaid ibn Haritha anamkinga na yeye amepigwa mpaka damu zinaroa. Mtume anapigwa. Wewe ushawahi kupigwa pahala kwa sababu ya dawa? Na pamoja na hayo anasema waache, hawajui. Mimi nataraji atakuja katika miti yao ya mgongo mwenye kusema la ilaha illa Allah. Huyo ndiye mtume wetu, na hiyo ndiyo huruma. Sisi huruma ziko wapi? Imamu al-Ghazali alipokufa, yupo bwana mmoja alimuota usingizini, akamwambia nipe habari huko ulikofika Mola wako amekupokeaje? Al-Ghazali akamwambia rahimani, Mola wangu amenirehemu, amenihurumia. Akamuuliza bima, kwa kitu gani? Akamwambia katika taalifu zangu. Abu Hamid al-Ghazali anaitwa Hujjatul Islam, katika kutunga kwangu kuna siku naandika katika kalamu ule wino ya zamani ni vijiti, anasema kasimama nzi akawa anafyonza ile wino anakunywa. Basi nikastop mimi kuandika, nikamwacha nzi afyonze mpaka ashibe amalize. Aliposhiba akaruka, nikaendelea na kazi yangu. Mwenyezi Mungu kaniambia, kwa hili ulilolifanya nimekusikitikia, kwa sababu umesikitikia kiumbe changu. Sasa sisi kuna watu tunawatesa wanyama, wadudu bila ya sababu yoyote. Hadithi sahihi inasema mwanamke aliingia motoni kwa kumtesa paka, kamfunga, hajampa chakula wala hajamwachia. Na mwingine kasamehewa madhambi yake ya uhawara kwa sababu amemnywesha mbwa maji. Hisi ni huruma. Allah anamlipa kumsamehe makosa yake. Wewe mwenzako amekwambia nihurumie, nisamehe, na hujamhurumia. Kama hatuna huruma katika nyoyo zetu, bado Uislamu wetu uko mbali sana. Lazima tuwahurumie, hususan watoto wetu, jirani zetu, ndugu zetu Waislamu na wote ambao tunaishi nao, waone uzuri wa Uislamu wetu mpaka waseme mashaallah, Uislamu ni dini ya haki. Angalia tabia zao. Watu waingie katika Uislamu kupitia tabia zetu, tusiwatoe watu katika Uislamu kwa tabia zetu. Dunia hii si chochote ndugu yangu, kesho tunaondoka. Ndio maana tumesema jana kuna abiati ambazo nimezisema mwisho wa maneno sikuzipa tafsiri yake. Allah anasema, mshairi anasema amwaluna lidhawil mirathi najma'uha waduruna likharabi dahri nabniha. Hizi mali hizi tunazozikusanya na dunia tunayoiendea mbio, kwa hakika tunawakusanyia watakaokuja baadaye. Pengine wewe mwenyewe usifaidike ule robo tu ya kile ambacho umekikusanya.
Kuna watu wanajenga palace yake ya kisawasawa, maskini halali isipokuwa wiki moja tu, anaachia watu wengine huko, na pengine ni mabandia wanaoacha huko, na vitu kama hivi vipo. Yeye hakufanya chochote ambacho ni kizuri. Umefanya nini wewe? Anasemaje? La dara lilmar'i ba'da mautin yaskunuha illa allati kana qabla mautin yabniha. Hakuna nyumba utakao kwenda kuishi isipokuwa ile uliokuwa ukiijenga kabla ya kufa. Sasa hivi unajenga nyumba yako, na nyumba ya akhira haijengwi kwa matofali wala beto wala hivi vitu tunavyovio, inajengwa kwa amali, amal saliha. Faman banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha, atakayejenga nyumba yake kwa kheri, pahala pake atakaposhukia ni pazuri, nuzulan min ghafurir rahim. Na ikiwa ataijenga kwa shari, amepata hasara mjenzi wake. Anasema Saidina Ali katika maneno haya ya kuongeza zaidi, anasema la tarkunanna ila dunya wama fiha falmautu la shakka yufnina wa yufniha, usidandie sana dunia na vilivyomo, mauti yatatutenganisha tuna dunia na vilivyomo ndani yake. Wa amal lidarin ghadan radwanu khazinuha, ifanyie kazi nyumba ya kesho ambayo malaika Ridwan ndio mwenye kutunza hazina ya pepo. Aljaru Ahmad, jirani yako atakuwa Mtume Muhammad. Kuna mmoja aliuliza, hebu nisifie neema za peponi kuna nini? Akamwambia yakfi anna fiha Muhammada, inatosha kwamba peponi yuko Mtume Muhammad, imetosha kwamba ni neema. Uende ukamwone Mtume, hujapata neema hapo. Bali aljaru Ahmad warahmanu nashiha kusuruha, majumba yake min dhahabin, ni kwa dhahabu. Umeona kijiko angalau cha dhahabu hapa duniani, ukiwa nacho watu wote watakuwa na kukimbilia wewe, lakini kusurul janna min dhahabin wal misku tinatuha wa za'faranu hashishun nabitun fiha, michanga yake zaafaran, miti ya kila aina ya urembo na kusubiri wewe. An-nafsu tajza an takuna faqiratun wal faqru khairun min ghinan yutghiha, na nafsi inaona tabu kuwa imekosa, na kukosa mara nyingine ni bora kuliko kupata kwenye kukupoteza. Ufukara ni bora kuliko utajiri unaokufanya mulhid. Ndio msemaji mmoja akasema, albaladatu ma'a tuqa khairun min adh-dhaka ma'a ad-dalala, kutokuwa na akili lakini ukawa mcha Mungu ni bora kuliko akili nyingi na ushirikina. Hakuna maana yote. Ndio anasema rahimallahu albaladata ma'a tuqa wa la'ana Allahu adh-dhaka ma'a ad-dalala. Wapo watu smart, akili zao nini, ni daktari jarrah, anafanya operation, lakini kabla kufanya operation anaenda mbele ya ng'ombe anamsujudia, anasema huyu ndo Mungu wangu, huyu ndo tunamuomba operation iwe successful, huyu ndo anatoa kila kitu. Dhaka, daktari bingwa, wewe unafunga safari unamfuata huko, lakini ni dhakiyun ghairu zakiyin, dhakiyun ghairu zaki. Tuitafute akhira ndugu zangu, dunia tutaiacha hapa na kesho tutakuwa masul mbele ya Allah. Naogopa msije mkenda mkafungiwa milango wale waliokuwa na wake wawili wawili, kwamba mbona leo imezidi dakika 15. Wanawake ni mahodari mpaka time wanajua. Sasa leo si Othman Maalim, leo umeongeza dakika 10, ulikuwa wapi? Sasa maswali hayo sitaki uende ukayajibu, tutamalizia hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atutie taufiki katika mambo yetu. Wassalamu alaikum.
Wa alaykum salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Amir, imamu wa hapa atakuwa na tambihi, alisema atatuambia baada ya hii darsa inshallah. Sisi kabla hatujampa mikrofoni imamu wetu, na ndio mhusika zaidi hapa, kwa niaba ya Waislamu wote Bujumbura na hususan msikiti huu Jamia Muhammad Al-Amin na Masjidi Istiqama na Masjidi Sunni na Masjidi za Buyenzi pia, wanatoa shukrani za dhati Sheikh. Wanakushukuru kwa ukarimu na chakula, ima zawadi kubwa uliowaletea, mweletea zawadi kubwa ambayo haina mfano. Lakini hata hivyo, kwa kuwa ni binadamu na binadamu hakosi kasoro ima kuteleza, Labda kuna jambo ambalo litakuwa lilitendeka kinyume na heshima yako, kwa niaba yao tunataka radhi, tusamehe Sheikh, tusamehe sisi binadamu, lakini ya yetu ni kukupa heshima na kusikiliza, na hasa tunakupa heshima na kwa yale uliyobeba katika kifua chako na kwenye kichwa chako. Mwenyezi Mungu ajazie kila la khair. Tumeshukuru sana tena sana, na pia hatukuwezwa fadhila na wale ambao wanafanya sababu kwa namna moja ama nyingine ili kumpata Sheikh Uthmani hapa. Mwenyezi Mungu ajazie kila la khair inshallah. Na nyote Waislamu ambao mmetoka sehemu mbalimbali kwa kuja kusikiliza mawaidha kwa Sheikh wetu, basi Mwenyezi Mungu akulipeni kila la khair na akuingizeni katika aljanna. Na tumwombee dua Sheikh wetu, Mwenyezi Mungu amfikishe kwa salama. Sheikh tumshukuru sana tena sana sana sana. Wallahi Mungu ndiye anajua katika nafsi zetu. Kama alivyosema, tunaweza tukaongea haya kwenye vinywa vyetu, lakini nafsi zetu labda ziko vingine. Lakini tunaomba Allah apishe mbali tusiwe hivyo. Yani kupinduka pinduka, usiku tuko hivi, mchana tuko hivi, au tunasema maneno mazuri kinywani mwetu na kumbe roho zetu zimejawa na uchafu. Tunamuomba Allah tustiri na hayo. Lakini Sheikh Uthman, wallahi tunakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujumuishe sote peponi siku ya Kiyama, na tuwe pamoja na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Labda tutapenda tupate kalima yako shukrani vile vile, na kisha baada ya dua Sheikh wetu Sheikh Uthman tutaitika amin, kisha ndio imam atatuambia neno la mwisho baada ya dua Sheikh inshallah. Karibu tafadhali.
Aya, inshallah Mwenyezi Mungu inshallah atuhidi sote kwa pamoja. Nimesikia shukrani za Sheikh Nabat kwa niaba yenu, na mimi kwa upande wangu vile vile natoa shukrani kwa dhiafa ambayo nimepata hapa Burundi. Huna haja ya kuomba radhi Sheikh Nabat kwa niaba ya Waislamu, kwa sababu hakuna jambo ambalo mmenikosea. Mimi kwa upande wangu, labda kwa sababu mimi ndio nilikuwa mzungumzaji mara nyingi, na mzungumzaji haachi kuteleza teleza. Unaweza ukamgusa mtu kwa direct au indirect, labda akasema labda huyu shekhe kaambiwa labda na wenyeji wake ndo kanipoint mimi, labda naona darsa yote ilikuwa inanihusu mimi. Huwezi kujua, pengine darsa zote hizo zinanihusu mimi mwenyewe. Kwa hiyo hakuna lolote la makosa la kuomba radhi. Mimi kwa upande wangu pia hamjanikosea, na kama nyinyi hivi mlivyonifanyia ndio kunikosea, basi naomba mwakani mje mnikosee kama hivi hivi tena inshallah.
Naam Sheikh Amir inshallah. Kisha mpe Sheikh aombe dua. Ukimaliza mpe Sheikh aombe dua. Sheikh aombe dua.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani kila kitu kimezungumzwa, mimi sina maneno mengi. Kwa niaba tu ya waumini wa msikiti huu na waumini wa nje ya msikiti huu, lakini pia kwa jumla ya waliotoka mbali kwa ajili ya mhadhar katika msikiti huu hasatan, sababu najua kuna masjidi nyingi zimekuja kujumuika nasi hapa pamoja na mgeni wetu. Wote hao waliochoma mafuta kuja hapa kujumuika nasi kwa sala tarawih, kwa muhadhara, kwa darasa za shekhe, wote Allah wabariki. Lakini pia nimejifunza kitu kimoja. Hii ni sura ya umoja wa Kiislamu. Hii ndio maana halisi ya umoja. Huu umoja ambao tunauimba sisi mdomoni, huo tuuache, tuweke umoja huu. Tukisikia jambo la mwenzetu la Muislamu tunakuwa pamoja. Bila shaka kuna watu wametoka mbali, lakini wanakuja kwa ajili ya Muislamu mwenzao, wanakuja kwa ajili ya kwetu sisi kujumuika. Huu ndio umoja ambao tunautaka sisi, umoja wa vitendo. Na Allah Azza wa Jalla atudumishe katika umoja huu. Tumejifunza mambo mengi sana. Lakini pia jambo lingine, huu msikiti ni msikiti wa waumini, na aliyoingia hapa huu ni msikiti wake, ambaye kasali mara moja au mara mbili, basi ni msikiti kama wengine. Haya mafuriko haya, mimi naita mafuriko ya watu. Mafuriko ni mazuri, yaendelee kuwepo na muendelee kuja pia, kwa sababu kuna mambo mazuri insha Allah taala.
Muendelee kuja siku ya Ijumaa, siku za kawaida, na mkisikia kuna darasa basi njooni tujumuike, kwa sababu msikiti ni mambo, ni watu watatu: imam, wazee na mu'min. Imamu akisema sitaki mzee, imamu akisema sitaki mu'min, atasali peke yake. Na mzee akisema sitaki imam, atasali na familia yake. Na mu'min akisema sitaki mzee wala imam, basi atasali bila imam. Kwa watu watatu hawa ni muhimu: imamu, mzee, waumini. Kwa mimi nashukuru moja huu uendelee kuwepo insha Allah taala. Wanaombeni dua wote, Allah wabariki waliochoma mafuta, Mwenyezi Mungu aongezee kila la kheri, na tuendelee kushirikiana kwa lolote. Tupo kwa ajili yenu, njooni tuzungumze insha Allah taala, mambo yaende vizuri. Mimi nitapenda insha Allah ikiwa natangaza darasa basi tunakuja tunajumuika pamoja. Nitapenda sana. Sababu hii ndio Uislamu hasa, sio Uislamu wa maneno, ndio Uislamu hasa unaotakikana. Kujumuika, kuwa pamoja, kuambizana, kukumbushana, na ndio upendo. Lingine, kwa niaba ya Sheikh tunamshukuru alhamdulillah rabbil alamin na mashekh wengine, sababu ukiona mtu anaacha muda wake, anaacha kazi zake kwa ajili ya watu na Waislamu, hilo ni jambo kubwa sana. Wangapi wanashindwa? Wengi. Lakini mmoja mmoja anajitolea kama huyu anakuja. Tumwombee dua Allah ampe umri mrefu arudi tena mara pili. Na wanaokuja tena wageni tushirikiane nao pia, sababu wote ni ndugu. Atakayekuja mwingine tukitoa tangazo njooni. Mwenyezi Mungu atakufungia khairi katika mji huu insha Allah Taala. Tunaomba dua Sheikh.
Inshallah tumwelekea Allah katika usiku huu Lailatul Hadi wal 20 inshallah, huenda tukakutana na saa ambazo ni zenye faraja au hata Lailatul Qadr. Tumwelekee Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, awasamehe wazazi wetu makosa yao, atufariji katika majumba yetu, atutengezee ndoa zetu, atuongozee watoto wetu, wagonjwa wetu wote atuponeshee ya Rab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, wa na'udhu bika min ash-sharri ma ista'adha anhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma hassin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa 'adhabil akhirah. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna. Allahumma farij hammal mahmumin wa nafis karbal makrubin waqdi daynan 'anil madinin washfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وسلم.